السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ikiwa ni siku yetu ya kwanza katika darasa za tafsiru al-Qur'an al-Karim. Leo mbele zetu kuna sura mbili ambazo tungependa kueleza machache ambayo kwamba yafungamana sura hizi mbili, ingawa tushawahi kuzungumza siku za nyuma miongoni mwa khutba za Ijumaa yanayofungamana pia na sura hizi hizi mbili, lakini kwa kuwa darasa letu litaanza sura zile ndogo ndogo, imetulazimu tuanze sura ile ya mwisho kupanda juu. Kwa hiyo leo tuna Suratul Nas na Suratul Falaq, sura mbili ambazo wengi wetu twazitambua. Hakuna ambaye kwamba hajui Suratul Nas na Suratul Falaq. Ni sura ambazo mpaka wale watoto wadogo labda wa raudha itakuwa wamezihifadhi na kuzisoma sana. Sura hizi mbili za Qur'ani ni katika sura tukufu sana, kama tutakavyozieleza namna Mtume alayhi salatu wassalam alivyozieleza utukufu wake. Kwanza Suratul Nas. Suratul Nas tuambiwa ina aya 6 kuanzia qul a'udhu birabbin nas mpaka minal jinnati wan nas. Tuambiwa hii sura ina aya ngapi? 6. Sura hii imekusanya vilma 20. Vilma ni ile qul kisha a'udhu birabbi annas, namna hiyo. Kivihesabu vile vilma kutoka mwanzo wa aya mpaka mwisho utapata viko vilma 20. Kisha sura hiyo hiyo ndugu zangu, Suratul Nas ina herufi 80. Yaani kuanzia kwenye qul a'udhu birabbin nas, ukianzia qaf, lam, alif, ain, waw, dhal, hivyo mpaka mwisho minal jinnati wan nas. Ukizihesabu zile herufi ziko herufi 80 ndani. Sura hii ndugu zangu zaidi yaeleza namna Mtume alayhi salatu wassalam alivyofunzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kujilinda na shari za majini na shari za wanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu ajilinde, lakini ulinzi autake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si utake mahali kwengine, sio polisi wala wanajeshi. Ulinzi anayeuleta ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtu akawa na ulinzi kiasi gani na Mwenyezi Mungu akataka lake limtokee, jambo lile litampata tu bila shaka. Kwa hiyo sura hii zaidi ni al-isti'adhatu billahi min sharri wasawisil jinni wal ins, ni kujilinda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na shari na wasiwasi wa kijini na shari na wasiwasi wa kibinadamu, kujilinda kwa Mwenyezi Mungu. Sura hii tuambiwa imeteremka Makka, Suratu Nas imeteremka Makka, ingawa baadhi ya scholars na ulama wa dini wamepokea kwamba pia imeteremka Madina, kwa sababu tuambiwa imeteremka pamoja na Suratul Falaq na zimeteremka Madina, kwa sababu kisa cha Mtume alayhi salatu wassalam mpaka kuteremshiwa sura hizi kilimpata akiwa Madina. Sura hii ndugu zangu, majina yake, sura hii majina yake tuambiwa, jina la kwanza yaitwa Suratu Qul A'udhu Birabbin Nas, ni Suratu Qul A'udhu Birabbin Nas ni jina lake, pamoja na kwamba ndo aya ya kwanza, lakini yaitwa Qul A'udhu Birabbin Nas, au ikaambiwa ni Suratu Almuawidha Athania, Suratu Almuawidha, sura ya kujikinga ya pili. Zikiwa mbili, Suratu Nas na Suratul Falaq zaitwa ni Almuawidhatani, sura mbili za kujikinga nazo. Jina miongoni mwa majina ya sura hii. Kwa hiyo haya ndiyo majina ambayo kwamba imepokelewa kwamba ni miongoni mwa majina ya sura kama hii, na imeitwa katika msahafu na katika vitabu vya tafsiri vyote imeitwa Suratun Nas. Na ukija kwenye msahafu utaipata Suratun Nas, kwenye vitabu vya tafsiri pia utaiona ni Suratun Nas, haina jina jingine, ingawa katika kusoma utaona kwamba imeitwa jina hili, imeitwa jina hili, jina hili, jina hili. Tatahadathu sura hii, sura yazungumza an amri llahi linnabii Muhammad, amri ya Mola subhanahu wa ta'ala kumuamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam bi an yata'awadha billah, ajilinde kwa Mola subhanahu wa ta'ala, rabbi nnas, mlezi wa watu, min sharri alwaswas, kutokana na shari za wasiwasi. Wasiwasi wenyewe ni kama tulivyozungumza mwanzo, minal jinnati wan nas. Kwa sababu ya hii sura kuteremka, ndugu zangu, katika kusoma Qur'ani, kila aya ukiisoma ina sababu ya kuteremka ile aya. Kila sura ina sababu ya kuteremka ile sura, na kila sura ina sehemu iliyoteremka. Sasa Suratu Nas, sababu ya kuteremka tunasema ni sababu nuzul, sababu ya kuteremka hii ni sura. Tuambiwa katika tarehe na katika sira kwamba makana min Labid ibn al-A'sam, kuna bwana mmoja aitwa Labid ibn al-A'sam. Huyu bwana alitumiwa na Mayahudi. Mayahudi walimtumia ende akamroge Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akatekeleza kile alichoambiwa. Akaenda akamfanyia utawi Mtume. Ikiwa Mtume afanyiwa utawi, mwingine yoyote kati yetu azafanyiwa, sababu yule ni mtume, ana ulinzi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala wa karibu zaidi kutuliko, malaika yuwaona. Lakini wanadamu hawakumpa heshima wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakafikia mahali wakaona yuwafaa kurogwa, yani mpaka kufikiria kwamba huyu ni mtumi, hawakulifikiria hili. Mayahudi wakamtumia Labid kwenda kumfanyia mtumi uchawi. Bali katika sababu nyingine ambazo kama zimepokelewa ya hii sura kuteremka, Suratun Nas ama na pamoja na Suratul Falaq, ni kwamba inna Quraishan ikhtaru adadan min rijalihim, Makuraishi waliwahi kutagua watu katika watu vijana wao, katika wanaume walitaguliwa, alladhina yashtahiruna biisabati alain, kuna watu walikuwa wajulikana haswa, hawa watu wakikuangalia wana kijicho. Katika watu kuna watu wana kijicho, akikuangalia utadhurika. Kama we ni clever, akikuangalia kwa jicho lake waanza kuwa zuzu siku hiyo hiyo. Kuna watu wakikuangalia kama umenona utaanza kukonda. Kuna watu wakikuangalia umzuri utaanza kutoka mbalanga mpaka utishe. Kuna mtu akikuangalia lolote zuri ulilonalo litakuondokea. Na mtu mwenye kijicho aweza muangalia mwanadamu akafa, Na pia aweza kumwangalia mnyama akafa. Tuambiwa lile jicho laweza kumpeleka ng'ombe kwenye chungu. Manake mkimwona ng'ombe afatika, hamtomwata afe bure, itabidi mumchinje, ataishia chunguni awe supu. Na mwanadamu naye jicho litampeleka kaburini, kwa sababu atamwangalia mara ingiwe na homa, mara hivi, mara maradhi, pelekwe hospitali, yule amekufa jicho. Sasa Makoreshi walitagua watu ambao wana kijicho kikali, yani akikuangalia utadhurika. Wakawatagua watu wengi, wakasema nyinyi kwa hii sifa ya kwamba mna kijicho nyinyi, mkimwangalia mtu yadhurika, tunataka mkamwangalie Muhammad mtume adhurike. Na maneno, mpango umepangwa mzuri kabisa. Si nyinyi mna kijicho, mkimwangalia ngamia sasa hivi yafitika. Si nyinyi mna kijicho, mkimwangalia mtu alotia mwili atakonda. Nyinyi si mna kijicho, mkimwangalia mtu mzuri atakuwa mbaya. Sisi tunataka hivi vijicho vyenu nyinyi watu ambao kwamba mmetangaa, mmekuwa famous kwa vijicho, mwende mkamwangalie mtume na jicho baya ili Mtume Muhammad adhurike. Sasa wakatoka watu kwenda kumdhuru mtume na vijicho vyao. Fa anzala Allahu ta'ala alayhi almuawwidhatayn, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupanga mpango wa Makureishi walivyoupanga, Mwenyezi Mungu akawa waona wale watu wapanga ile mipango yao, akamteremshia mtume alayhi salatu wassalam Suratul Falaq na Suratul Nas, kwamba wakija wakikuangalia wale, wewe jikinge na hizi sura. Ukimwona mtu huyo kuangalia kwa jicho la hasad, soma hizi sura, qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho na qul a'udhu birabbil falaq mpaka mwisho. Zisome hizi sura, bali zipende haswa kuzisoma hizi sura kila asubuhi ukiamka, kabla hujafanya lolote, soma hizi sura, vivia kwenye mikono yako, jifute. Mwenyezi Mungu atakukinga mtana mzima, hutopata shari, hutopata ovu. Ukitaka kulala jioni, umepanda kitanda, jivivilie kwenye mikono, soma hizi sura, jifute katika mwili wako. Mwenyezi Mungu atakukinga usiku mzima, hutopatikana shari. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliteremshiwa hizi sura kuja kumkinga na kumhifadhi na mato na hasad za watu. Kwa nini imeitwa Suratun Nas? Hii Suratun Nas, kwa nini imeitwa Suratun Nas? Sumiyat Suratun Nas bihadha alism, tuambiwa kwamba hili jina la Suratun Nas limeitwa hii sura nayo lianna Allah ta'ala iftataha surata biqawlihi, ni kwamba Mwenyezi Mungu ameifungua hii sura kwa kichi kilma cha annas, qul a'udhu birabbin nas, hivi malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tuambiwa kwa kuwa hichi kilma kimetajwa mwanzo wa sura, ndio ikawa sababu ya hii sura kuitwa kwa jina hilo. Ni miongoni mwa sababu. Ingawa pia tuambiwa kwamba lianna kalimatan nas, ni kwamba hichi kilma cha annas ndani ya hii sura takarrarat fiha khamsa marrat, kimekaririka hichi kilma cha annas mara tano. Qul a'udhu birabbi nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kimekaririka hichi kilma ndani ya hii sura mara tano, ndio maana Suratun Nas ikaitwa kwa hili jina la Annas. Miongoni mwa sababu za sura kama hii, pamoja na kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ndiye ambaye kwamba alikuwa akiwaambia masahaba sura hii imeteremka na yaitwa hivi, aya hii imeteremka yaingia sura fulani, sababu kuna baadhi ya sura ndefu hazikuteremka zote kwa mara moja, kama Suratul Baqara haikushuka yote mara moja tu kutoka Alif Lam Mim mpaka lillahi ma fi samawati mpaka mwisho, la, iliteremka kidogo kidogo kwa sababu fulani. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam ndio alikuwa akiwaambia masahaba, hii aya hii yaingia kwenye sura fulani, hii aya hii yaingia kwenye sura fulani. Sasa mara nyingine yateremka aya ya sura fulani, kisha kwatokea jambo la yateremka sura aya ya sura nyingine. Kwa hiyo Mtume ndio akiwaambia masahaba, hii tieni kwenye sura hii, hii tieni kwenye sura hii. Na ziko baadhi ya sura ambazo kama zimeteremka zote kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kama hizi sura ambazo kama twazizungumza.
Ubora wa hizi sura ndugu zangu, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema laqad anzala Allahu alayya ayatin lam yura mithluhunna, Mwenyezi Mungu ameteremsha aya ambazo kwamba hazijaonekanwa mfano wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume asema kwamba ameniteremshia aya ambazo kwamba hazijawahipo kuonekana mfano wake. Kisha akasema aya zenyewe ni qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq. Hizi sura mbili aya zake hazijawahi kuonekana mfano wake. Bali hadithi ndugu zangu, an Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, Uqba ibn Amir ni katika masahaba, aipokea hadithi ya kwamba thumma laqitu Rasulullah, kisha nikamkuta Mtumi sallallahu alayhi wasallam, faqala li, yule mtumi akanambia nilipomkuta, ya Uqba, ewe Uqba, ala uallimuka sura, kwani nsikufundishe sura wewe? Ma unzilat fi taurati, haijateremkapo katika Taurati, wala fi Zaburi, wala katika Zaburi, wala fi Injili, wala katika Injili, wala fi Furqan, wala katika hii ni Qur'ani, mithluhunna, mfano wa hizi sura. Nsikufundishe sura ambazo kwamba hazijateremka mfano wa sura hizo katika Taurati, katika Injili, katika Zaburi, wala katika Qur'ani, hakuna mfano wa hizo sura. Mithluhunna, mfano wake. La yatina alaika laila, kisha akamwambia usikujilia usiku wewe, illa qara'tahunna fiha, isipokuwa uzisome hizi sura ndani ya usiku huo. Yani usifikiwe na usiku, ila huo usiku soma hizi sura. Kisha Mtume akamwambia qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sura ya kwanza. Kisha akamwambia qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho, na qul a'udhu bifalaq mpaka mwisho. Sura hizi hazijawahipo kuonekanwa katika Taurati ya Musa wala Zaburi ya Nabiullahi Daud, wala haijaonekana katika Injili ya Nabiullahi Isa, wala haijaonekana katika Qur'ani mfano wa hizi sura tatu: Suratul Ikhlas, Suratul Nas na Suratul Falaq. Hazijaonekanwapo sura kama hizi mfano wake ndani ya vitabu vyote vilivyotangulia wala kwenye Qur'ani iliyopo. Amwambia Uqba kwamba hizi sura usiate kuzisoma usiku wowote unaokuingilia, soma hizi sura, maanake zina faida. Kwa hiyo na sisi nasi pia kama namna alivyoambiwa sahaba Uqba, na sisi nasi pia twahimizana ya kwamba hizi sura tusiziate kila usiku. Soma Suratul Ikhlas, soma Suratul Falaq, soma Suratul Nas, ndio ulale. Usiangalie TV mpaka usingizi ukakutwaa ukalala. Hakikisha ukitaka kulala kwanza tawadha, shika udhu, kisha soma hizi sura ulale. Shetani hatakutezea wala wanga wakija pia hawatokutezea, hawatoweza kukudhuru wanga na wachawi. Dua na sura kuzisoma usiku mtu asiate. An Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kumpokea Sa'id al-Khudri, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam asema kana sallallahu alayhi wasallam yata'awadhu min al-janni wa aini al-ins. Mtume alikuwa akijikinga na majini na vijito vya watu. Mtume alikuwa akijikinga hatta nazalatil muawwidhatani, mpaka zilipoteremka hizi muawidha mbili, Suratul Falaq na Suratul Nas. Falamma nazalata, asema ziliposhuka hizi sura mbili, akhadha bihima, Mtume alizitwaa hizi sura mbili, wataraka ma siwahuma, Mtume akaata zile kinga alizokuwa akizifanya katika dua nyingine zote akaziata, akashika hizi sura mbili, Suratul Falaq na Suratul Nas. Haya ndugu zangu, ndiyo machache ambayo kwamba kwa muda ambao kwamba tuko nao leo yameweza kutukundukia kuyaeleza, ambayo kwamba yafungamana na hizi sura mbili, Suratul Nas na Suratul Falaq. Ni sura ambazo kama tuliwahi kuzieleza siku za nyuma kwa upana sana. Ukitaka mtu utakwenda kufuata darasa za nyuma katika mazingatio ya Suratul Nas na Suratul Falaq, tumeeleza mengi ambayo kwamba ilikuwa yafungamana na sura kama hizi, Lakini kwa kuwa darasa letu ndo laanza na tumependelea iwe tuzungumza hizi sura kuanzia sura ya 114 katika taratibu za msahafu, tuanza hizo kisha tupande polepole mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha na kutupa nguvu. Suratun Nas ni qul a'udhu birabbin nas, sema Muhammad, najilinda na Mola wa watu. Maliki nas ni mfalme wa watu. Ilahi nas ni Mola wa watu. Min sharri alwaswasi alkhannas, kutokamana na shari na wasiwasi wa khannas. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye kwamba yuwatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Minal jinnati wannas, kutokamana na majini na watu. Kwa maana ya Kiswahili, lakini maelezo tumeyatanguliza namna Mtume alivyotuelezesha ubora wake wa hizi sura na yanayofungamana na hizi sura. Ni sura ya 114, maanake ni sura ya mwisho katika taratibu za katika msahafu kupangwa, lakini si kwamba ati ndio ya mwisho kuteremka, la, ni katika ule utaratibu tu wa Qur'ani msahafu kupangiliwa, Suratul Nas ikawa ni ya mwisho. Kwa hiyo insha Allahu Taala tumeeleza yanayofungamana Suratul Nas na Suratul Falaq. Jumatano biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuzungumza Suratul Ikhlas. Ni sura ambayo kwamba hatujawahi kuizungumza la katika durus la katika khutba za Ijumaa. Kwa hiyo tutazungumza kile ambacho kwamba tutakiweza siku ya Jumatano, Suratul Ikhlas, nini yako ndani, faida zake, maelezo yake na kile ambacho kwamba kitawezekana kuzungumzia katika sura kama hiyo. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.